So Mercedes Benz wao wanasifika kwa kwamba wao ndo kwenye swala la luxury, wao wana champion ile eneo, umeona? Na to some degree kuna ukweli kwenye hilo jambo, na kwa sababu kuna ukweli kwenye hilo jambo, basi sasa tukasema leo, kwa sababu tunapata fursa kuwa na Mercedes Benz, basi hebu tujaribu kuangalia ni vitu gani Mercedes Benz ambazo wanavifanya extra kwa ajili ya kuprove ile theory yao kwamba wao when it comes to comfort and luxury wao ndo ma experts, magari mengine yote yakasome. Sasa hapa tuko na Mercedes Benz S-Class S500 ambayo ukianza kuangalia kwa generation ile pale ambayo ni generation kama ya tatu ambayo inaitwa W221 ambayo inaweza kutoka mwaka 2005 mpaka sasa vitu nafikiri mwaka 2010 na kitu hapo, sasa ni mwaka gani, lakini ni generation hiyo hapo. Sasa tunataka tupitie exactly ni vitu gani Mercedes Benz ambao wamevifanya kwenye hii gari ambavyo vimeweza kuipa niseme reputation ya kuwa one of the most luxurious sedans in the world. Sasa tuanze, kwa sababu kitu kikubwa kuhusu comfort au luxury ni kwamba kuweza kuwa kwenye mazingira ambayo yani you don't feel anything. Yani wewe ukiwa ndani ile gari kiukweli, according to Mercedes ni kwamba kitu chochote ambacho kinaendelea nje wewe hakikuhusu. Wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Sasa tuanze kuangalia small details ambazo Mercedes Benz wamezifanya kwenye gari. Kitu cha kwanza utakuja kugundua kwamba ukiangalia huu mlango hapa, umeona hii ni raba hii, sawa eh? Ambayo imepitishwa huku. Sasa gari zingine hii inakuwa ni raba, lakini ukija kuangalia hii gari vizuri, ukisogeza kamera karibu hapa karibu, utakuja kugundua kwamba hii raba ni kama ina cloth fulani hivi imewekwa, nguo fulani hivi ambayo imewekwa, alafu utagundua kwamba ni pana. Umeona imekuja mpaka huku, sawa eh? Nitoa buibui hapa, umeona imekuwa pana, imefika mpaka huku, ambapo kwa pembeni pia tuna airbag, lakini tutafika kwenye hilo swala. Sasa hii imewekwa makusudi kabisa kwenye kila upande, mlango huu na ule mlango kule, imewekwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba insulation ya sound inakuwa ni nzuri. Lakini pia ukija ukaangalia hata raba ambayo iko kwenye mlango huku pia na yenyewe nini ni pana. Umeona ni raba ambayo ni pana kidogo, ina nyama nyingi ambazo hizi sehemu huku zimekuwa design specific kabisa kwa ajili ya kutoa maji ambayo yanakuwa yanaingia kwenye yanapita sehemu, yanakuwa yanapita hizi sehemu pap huku nje, yanakuja yanadondolewa, yanatoka pembeni hapa, yanaanguka chini. Umeona, ambao na hii layer ya pili hapa imekuja kuwa strictly imewekwa kwa ajili ya fine kuzuia vumbi lisiingie ndani ya gari. Na hii thickness yake hii hapa ni purposefully design kwa ajili ya fine, kwa ajili ya cut off kelele, lakini pia na kuhakikisha kwamba mlango unakuwa na soft closing nzuri unapokuwa na fine unaubana. Mfano nikiubana sasa hivi utasikia unalia, umesikia ulivyolia? But to assume upo na wale maslay queen ambao kufunga mlango kwa nguvu wao hawawezi, sawa? Hii gari ina feature moja ambayo inaitwa soft closing door, sawa? Kwa unachofanya unafanya tu hivi, ukisogea karibu hapa utaona eh? Nikifanya hivi nitakiwa ijifunge, lakini ngoja turudie, sawa? Haya, umeona inajiloki yenyewe. Ukija kwa huku mbele na kwenyewe pretty much the same thing. Nikifanya, umeona? Ngoja turudie, kamera mwanangu kidogo anakuwa slow. Haya, twende. Umeona? Ime lock automatically. Sasa nataka tu tuwaonyeshe exactly jinsi gani Mercedes Benz wana pay attention kwenye hivyo vitu ambavyo vinaitwa details. Yeah. Details. Sasa mfano, sawa, gari ambazo tumezizoea sisi ni kwamba ukikaa hapa ukitaka kuadjust seat, sijui uende mbele urudi nyuma ufanye nini, itabidi uchezeshe hapa. Sasa ukifunga mlango hii sehemu kuifika, yani like kuigusa hii sehemu inakuwa kidogo imejibana. Kwa hiyo Mercedes Benz wakasema sisi tunaweka huku. Wao wamekuwekea hizi button huku. Unaona ukiminya hapa seat inasogea vizuri kabisa. Umeona? Ukifanya hivi inarudi. Ukichezesha hiki kiti kinalala, ukinyanyua hiki kiti kinakaa. Pia kuna memory seats hapo, umeona? Lakini pia at the same time kuna heated seats. Kwa hiyo ukitaka seat itoe joto, itoe baridi, unaona ni hapo. Alafu kitu kingine, angalia jinsi gani door handle ilivyokuwa strong. Mind you, hii gari ya mwaka 2007 huko. Lakini angalia sikia inavyofeel. Bado ni na ile uzito wake ni sehemu ambayo ni upya. Alafu kuna hii wood finishing huku juu ambayo ni nzuri sana. Sasa tukihamia kwa ndani pia hapa utakuja kunotice jinsi gani kiti ni kipana ambacho dereva unakaa. Umeona? Ambacho upana wa kiti pia na yenyewe inasaidia kwenye swala la zima la comfort. Hiyo ni moja. Mbili, sasa kiti chenyewe pia kipo very soft. Again, hizo details zina fine, zina matter sana. Umeona? Ukija hapa kwenye steering pretty much huku ni Mercedes Benz kama kawaida. Of course gear knob amekosea sehemu ya kuiweka, ipo sehemu ya wiper, but okay, who cares, ni Mercedes Benz. Umeona? So issue kubwa nataka niwaonyeshe pia ni kwenye siti za nyuma.
Sawa? So ukija nyuma huku, quite interesting. Ngoja niingie. Sawa? Angalia kwanza mlango unavyofunguka ulivyokuwa mkubwa. So very big door. Sawa? Alafu nikija nikakaa hapa, angalia how much legroom nilivyokuwa nayo in terms of space. Umeona sehemu ya miguu ilivyokuwa kubwa. Alafu pia nina sehemu ya AC hii hapa, vent inanipigia hapa. Sawa? Kwa haija direct, hainipigi usoni moja kwa moja, kwa inaweza fine ikaharibu. Alafu pia kitu kingine ukiangalia hapa again na kwenye huku nyuma kuna hii sehemu unaweza ukafanya uka adjust position ya seat. Unaona kama nikifanya hivi, umeona ile headrest imenyanyuka pale, ukirudisha hivi inarudi. Alafu most important ni how much legroom niko nao, ni kiasi kwamba nikikaa hivi mimi napenda kuweka nne. Umeona weka zangu nne vizuri kabisa, nakaa comfortably. Kuna vents za AC hizi hapa, umeona zinapiga zako fresh kabisa, ziko hapo vizuri. Of course kuna transmission tunnel hapa, kwa mtu wakati akikaa hapa itabidi kidogo awe mpole. Kuna hii sehemu armrest hapa yenye na cup holder zako hapo, unaweza ukainyanyua hii hapa, ukaweka vitu vyako vingine hapo ndani, ukafunga, unakaa comfortably. Wale wazee wa kujilembalemba, kuna sehemu iko hapa, mbona nikikaa hapa naweza nikajipaka poda kama wazee mnaosema sasa hivi mimi napaka poda nini, huwa najipatia kwenye hiki kioo hapa, najisop fresh nini, namaliza. Sasa kitu kingine, unafahamu magari mengine watu wale ambao mnapendaga sifa kwamba mkienda, anyway, sio sifa kwamba ndo lifestyle yenu actually, so respect that. Mkiendaga si dry cleaner, mmechukua nguo kwa makoti yenu ya suti nini, mnachukua kwenye, mnatundika hapa kwenye nguo, kwenye hii sehemu ya kushikilia mlango hapa. Sasa Mercedes Benz akamwambia no, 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 hapana, hiyo haijakaa sawa. Kwa hiyo amewekea sehemu special kabisa iko hapa, hii hapa, ambapo ukiiminya hapo pap inatoka sehemu pap, haija fine, tundika vitu vyako kama ni nguo nini, unaweka hapo. Hapa nyuma amekuwekea sehemu ambayo ina taa. Kwa kama unataka taa za kusomea nini, zimewekewa hapa nyuma. Kwa ukiweka kitabu chako hapa chini unasoma fresh kabisa. How cool is that? Eh? Na hapo hata hatujamaliza, ngoja niliweke switch on ile gari alafu nikuonyeshe features zingine ambazo zipo. Sasa ukija kwa mbele hapa, angalia mlango wenyewe ukiufunga unavyosikia. Umeona? Yaani bado unafunga kama, sikia. Bado unafunga kama mlango ambao ni mpya. Sasa I don't know about you that. Kuna kitu ambacho nataka niwaonyeshe kuhusu hii gari. Hii gari lina technologies ambazo ni next level. Na mind you, kumbuke S-Class ndo gari ambayo huwa mara nyingi inakujaga na teknolojia nyingi sana ambazo ni za kisasa. Huwa zinakuwa first, niseme zinakuwa premiered au zinawekwa kwenye S-Class kabla zijafika kwenye trim zingine. So hata ile gari lilivyotoka mwaka 2005 lilikuja na technologies ambazo ni nyingi sana ambazo leo tunaziona common, lakini zilianzia hapa. Technology kama sijui radar cruise control ilianzia kwenye gari. Baadaye ndio ikaenda sijui kwenye Lexus, ikafika mpaka kwenye Subaru, mpaka sasa hivi na BMW kako nayo kana hiyo system kwa sababu zilitokea kwenye hii gari. Again, theory ni ile ile kwa sababu the reason zinakuwa pioneered kwenye magari ambayo yana bei mbaya kama ni kwa sababu watu matajiri ndio watu ambao wanaweza ka afford ku test hizo new technologies, sio maskini mimi na wewe. Sawa. Sasa nataka tu nikwambie vitu vichache ambavyo gari ilikuja navyo. Kuna feature ambayo ilikuja nayo ilikuwa inaitwa infrared night view, kwamba usiku unapokuwa unatembea kulikuwa kuna infrared cameras ambazo zimewekwa kwenye gari ambazo hata kama let's say taa zinakuwa zifanye kazi kwenye display hapa inakuwa na fine, inakuonyesha barabara ilivyo, hata kama ni usiku, kama kuna mbwa anavuka barabara, mtu anavuka, pia unaweza kufine ukamuona hata kama taa zako hazifanyi kazi. That is a very cool thing. Umeona? Kuna hiyo feature ya radar cruise control, again it's a very cool setup. Na ukija kwenye let's say hii nini infotainment system ya gari, kulikuwa kuna setups nyingi sana. Mimi ambayo naipenda ni hii ya vehicle particularly hii, ambayo ukienda kwenye vehicle hapo ni kwamba unaweza ukaconfigure vitu vingi sana ukija kwenye system settings za gari. Sawa? Umeona? Fanya hivi, unaweza uka control locator lights zile za nje, unaweza uka control nani, uka set up nani vioo vyako vikaeje. Umeona? Automatic locking milango ndani, taa zinazotakiwa ziwake ndani, zile ambient lights unaweza ukaseti nini. Umeona hiyo inaitwa interior delayed switch off, kwamba ile muda umeshuka kwenye gari taa zinaendelea kuwaka, baada ya muda fulani zinazima. Ile nini wind sun visor ya nyuma ile ya kublock nani mianga ya jua unaweza ukai adjust na yenyewe. Two way alarm activated system, kwamba ile gari kwamba mtu akigusa anakuwa anapiga alarm.
Tunaweza kuviseti kwenye hii gari. Kulikuwa kuna so many, so many functions ambazo zipo. The only disadvantage ambayo mimi genuinely niliona kwenye gari ni design ya hii dashboard. Kiukweli nimeona dashboard za magari mabovu, lakini hii design ya hii dashboard sijui ni nani alidesign, sielewi, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona it's just hideous, yani haivutii. What is this? Yani like kwa nini kuna hii mimba imekaa hapa? Nikifanya hapa sijui nakutana na sehemu kuna hadi sehemu ya kuweka tape, cassette, sijui unaweka huko. Za nini? What's the point ya hii kitu? Kuna yani like hii sehemu yote ambayo ni hii, angalia hapo, umeona kuna sehemu sijui za sigara hapo, umeona kuna hii sehemu ya cup holder hapa. Honestly, yani this is wasted space. Yani walikuwa wangeweza wakafanya vitu vya maana zaidi na hii sehemu hapa katikati, lakini I don't know, maybe kwa sababu kuna usemi ambao unasema kuna simplicity pia it's a form of luxury. Kwa hiyo I don't know, maybe ndo luxury yenyewe hapa. So tukija hapa katikati kuna setup ambazo zipo pia ambao unaweza ukaiadjust. Kumbuka hii hapa ni S500, that means inakuja na option ya air suspensions. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaziset kama unataka gari iwe kwenye sport mode, comfort mode, umeona, au let's say inakuwa kwenye dynamic drive ya kawaida, ambayo hii hapa pia inaweza ka adjust nini zile suspension level ya gari yako. Kwa kwenye sport mode inashuka chini zaidi, kwenye comfort inakuwa imekaa somewhere ambapo ipo ideal. Hii trackball inatumika kwa ajili ya control hiyo hapo huko, hiyo infotainment. Alafu pia kuna hii sehemu hapo ukifungua unakutana na ya Mercedes Benz bwana. Pia tumekuwekea sehemu ya simu hapo. Sababu sasa ukisign simu yako hapa, kuna muda unaweza kutaka kupiga simu, kwa unaweza ukapigia hapa hapo, kaandika tu namba ya simu 0755 38, ukataja hapo ukapiga automatically fine, inaita. Hii sehemu hapo unaweza ukaifungulia kwa upande huu, lakini pia unaweza ukaifungulia kwa upande huu. So kote inafanya kazi fresh kabisa. Ukija hapa juu kuna sunroof hapo iko hapa, which is good, ambapo unaweza ukaifungua inafanya kazi fresh kabisa. Tukija kwenye swala la safety, kuna airbags za kutosha kwenye gari mpaka unaweza ukachoka. Umeona? Hapa mbele tu peke yake tuna airbags 8. Bado tunaenda siti za nyuma, na kwenye siti za nyuma kuna airbags 4. Kwa hiyo total kuna airbags 12 kwenye gari, which also is insane ukianza kufikiria kwa kipindi hicho. But then again ni S-Class. Na kumbuka somo la S-Class ni kwamba comfort is a necessity, yani kuna umuhimu kwamba ukiwa kwenye gari yako wewe uwe as comfortable as you can. Which brings me to kitu hiki hapa ninachotaka niseme kwamba kiukweli hii gari siti za mbele hazipo comfortable sana kama siti za nyuma, which is the exact purpose ya hili gari, sababu ilikuwa imekuwa design kwamba ukimiliki S-Class hautaki kuendesha S-Class. After all, nani anataka kuangalia steering wheel ambayo ina muonekano mbovu kiasi hiki? It's hideous. So it's best ukakaa siti ya nyuma ukaenjoy a smooth ride ambayo unakuwa unaipata kwenye hii gari. Kiukweli Mercedes Benz walikuwa wamejifunza kitu baada ya Lexus kuwakanda walipotoa nini LS 460. Kwa hiyo na hili ndio lilikuwa jibu la Mercedes Benz baada ya Lexus kutoa gari yao. So props to Mercedes, details zina matter. Yaani kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo vimewekwa kwenye gari ambavyo vina matter. Ukienda kuangalia kwenye sound system unakuta ni Harman Kardon. Imagine mwaka 2009 hawa jamaa walikuwa wanatumia Harman Kardon sound system. That's just how niseme particular ilikuwa kwenye swala lazima la details. Kitu gani kingine ambacho nimesahau kuwaonyesha? Sun visor ya nyuma inavyoshuka na kupanda kitu cha kawaida. Let's say labda kuna hii sehemu hapo, ngoja nijaribu kuonyesha. Tuone kama itakubali. Hapa. Funga hii. Wow, unaona sun visor inashuka. Ile imeshuka. Nikitaka kuipandisha naipandisha hiyo inapanda. So hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ombaomba wanaokuwa wanataka kuomba hela au sio kuosha screen yako na kwa kuona hata kama ndani kuna mtu. I guess that's the whole point. Lakini pia kuna sun visor nyingine ambayo ipo huku pembeni. Sasa najaribu kuangalia hapa, ukiangalia kwenye control zake hapa kuna sehemu mbili. Aha. Okay, again. Okay, this is new, hata mwenyewe kwa sijui. Kumbe unaweza uka control kioo cha abiria kule na kioo chako hapa. Kwa hapa napandisha kioo cha abiria kule. Same. Ah. Okay, hiki kioo cha huku hakishuki.
Anyway, ni gari ambalo ni la zamani wazee, kwa hata hivyo kuna some stuff ambazo pia zinaweza kufanya zikawa hazifanyi kazi. Hapa kuna control nzuri kwa ajili ya AC na kupiga nyuma, lakini god damn, angalia how much space ili gari lipo nayo huko nyuma. Honestly mimi mwenyewe nikiona ili gari sitaki kuendesha. Sasa niendeshwe tu bwana, nikae zangu mimi hapa nyuma nini? Natafakari maisha yako. Ala zetu, tafute hela. Tafute hela tu. Hivi vitu bwana hivi. Ah. Yaani unajua ukikaa hata kama una shida zako hapa sijui umefanya nini, lakini upo kwenye S class mwanangu. Kama unasahau matatizo yako kwa muda fulani. Noma. Noma sana. Anyway, so hiyo inatosha. Ni hayo tu. Hatutaki kuonyesha vitu vingi sana. After all, watu wengi hamwezi mka-afford hili gari. Ushuru wake ni milioni 110. Cheers.